Mfuko, mi kijiji chetu kiko huko sehemu fulani, sitahitaji. Haikuahidiwa kwamba kuna mfuko utachukuliwa unaenda kumwagwa katikati ya soko. Kwa mfano wewe Range kwenu ni wapi?
Serengeti.
Serengeti huko kijijini wapi kabisa, kijiji ni Mugumu, kwamba kuna ahadi imeandikwa, kuna fuko la hela milioni 50 zitaenda kumwagwa nani Mugumu. Sidhani. Kwa hiyo ahadi pia tusiitafsiri vibaya. Serikali ilikuwa na lengo moja, itapeleka fedha kwa Watanzania kwenye ngazi ya vijiji kabisa kuhakikisha inawaletea maendeleo, watu wanapata mitaji, sawa na vijana, wazee. Kwa mfano kwenye mifumo ya sasa hivi ya utekelezaji serikalini, halmashauri zote kwenye mapato 10% inakatwa inakwenda kwenye mikopo ya watu makundi mbalimbali kwenye ngazi ya vijiji. Kuna wazee, kuna kina mama, kuna vijana wafaidike na hiyo mikopo, na mabilioni ya fedha yametolewa. Kuna mtu hapa nafikiri ni Benjamin, umeuliza vituo vya afya. Kwanza sio 150, sasa hivi tunakwenda 400 na zaidi. Vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya upasuaji na operation ndogo za kawaida tumejenga zaidi ya 400. Unapozungumzia kituo cha afya ni ngazi ya kata. Kituo kimoja cha afya ni zaidi ya milioni 400. Sasa wewe unaniuliza milioni 50 leo? Yaani sisi kwenye ngazi kule chini, kwa makosa ambayo huko nyuma yametukosti miradi isitekelezwe, leo hatua zikichukuliwa watu tena wanaanza kulialia. Oh, watu wanatumbuliwa, watu hatua hazifuati sheria. Sio kweli. Taratibu za utumishi zipo, unasimamishwa au unafukuzwa kazi kabisa. Taratibu za sheria, ukifanya ubadhirifu, ukifanya kosa la jinai, utapelekwa mahakamani. Hiyo ndio sheria. Sasa Watanzania sisi tulio ufisadi umeturudisha nyuma, leo tumeanza kuanza kuonea huruma. Hapana, serikali ya awamu ya tano, kama kuna msingi tutautumia hii miradi iendelee, ni huo. Lakini cha pili, iko miradi ambayo inalindwa pia kisheria na kitaasisi. Kwa ziko taasisi zinaundwa kwa mfano kusimamia mageuzi yaliyofanywa, yaani ili yasibaki tu kuwa ni jambo limefanyika leo, kesho linaweza likabadilika. Kwa mfano tulipoamua kuhamia Dodoma, sasa hivi Dodoma ni mji mkuu kisheria na sheria imepitishwa na Bunge. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha Dodoma isiwe makao makuu, itabidi tena urudi kwenye Bunge. Kwa hiyo huo ni msingi mmoja. Tunatumia pia sheria kulinda baadhi ya miradi. Tumeanzisha kwa mfano ile TARURA, wakala wa barabara vijijini, ili kupeleka zaidi huduma za barabara chini. Ile wakala imeanzishwa kisheria, kwa hiyo ili uifute. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana. Lakini pia yako mambo yanaweza yakalindwa vile vile kwa sisi wenyewe Watanzania wote. Yaani kuwa na uelewa, sio swala la serikali nyingi sana. Sasa hivi ukienda vyuo vikuu kote nchini kuna kazi inafanyika, upanuzi wa mabweni, upanuzi wa madarasa. Ukienda kwenye shule za msingi na sekondari, katika miaka 4 kwa mfano tumejenga madarasa na kukarabati zaidi ya 3000 kwenye miaka hii 4. Hostel au haya mabweni ya vyuo vikuu zaidi ya 500 yamejengwa katika nchi mbalimbali. Wale mliosoma zile shule maarufu, kuna wakati kuna orodha ilitolewa shule kongwe, na wengine wakataniana kwamba usipo kama hujapita hizi shule basi una tatizo. Si mnazikumbuka hizo shule? Zile shule kongwe nyingi sana zilikuwa kongwe kweli kweli, zilichoka. Lakini katika awamu hii shule zaidi ya 65 kongwe hizo, Tanga Tech, si Funda, Tabora Boys, si Tabora Girls, si zote serikali imeingiza fedha zaidi ya bilioni 70 kuzikarabati. Kwa hiyo elimu bure si tu kwamba tumesamehe na kuondoa ada na baadhi ya gharama kwa wazazi, lakini vile vile serikali inafanya na inachukua hatua na imefanya hivyo kwenye miaka hii 4 kuhakikisha kwamba madarasa na uwezo wa shule kupokea wanafunzi tu kwenye kila sekta. Kwenye maji tumetekeleza miradi mingi sana. Kuna miradi zaidi ya 1600 ya maji imetekelezwa nchi nzima. Ukiangalia ahadi zake, tuliahidi kwa mfano kwenye maji kufikia 2020, yani mwakani, tupeleke maji vijijini kwa walau 85% ya wakazi wa vijijini. Leo tuko 65%. Tumetoka asilimia chini ya 50 mpaka kufika 65. Bado kama 10 hivi, ambazo ukiangalia miradi mikubwa zaidi ya 300 inayoendelea.
Hiyo target au lengo linaweza kufikiwa wakati wowote. Tuliahidi kwa mfano kwenye eneo la maji mijini kwamba walau 95% ya wakazi wa mijini wawe na maji safi na salama kufikia mwakani 2020. Sasa hivi tuko 85% na kuna miradi mingi ya zaidi ya bilioni 700 inafanyika. Ikikamilika, tunaamini hili lengo la kuwaondolea adha na kero wa Tanzania ya maji litakwisha. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Rais aliahidi rushwa, huko tumeshagusia, amefanya aliyoweza kuyafanya, lakini kubwa ni kwamba leo unajua ukila rushwa, ukipokea rushwa, uwe mtumishi wa umma, uwe mtu wa sekta binafsi, hatua zitachukuliwa. Yaani ile falsafa ya Albert Venn Dicey ya kwamba utawala wa sheria ni kufuata sheria. Cha kukujibu barua. Hizo zama hazipo tena. Serikali inasimamia mapato yaende kwenye matumizi stahiki na stahili ili Watanzania wapate matokeo. Sio kuwe na michakato mingi ya kutumia hizo hela, tumepunguza sana. Kwa hiyo ukiniuliza kama ni siri nyingine ni hiyo. Ya nchi hii tangu uhuru tuwe taifa ambalo serikali yani inawajibika kwa Watanzania. Sasa kila kiongozi katika awamu zote alijitahidi sana kwa uwezo wake na karama aliyopewa kutekeleza hilo. Kwa sisi kwenye hii awamu ya nne, ya tano, tulichofanya ni kuongeza kasi kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo utaona miradi mingi ambayo tunaitekeleza ni miradi ambayo ni fedha za Tanzania, ni fedha za walipa kodi. Kwa hiyo tumeongeza kasi kwenye kuelekea dhana na azma ya kujitegemea. Kwa hiyo tumeona miradi mingi inafanyika. Lakini kwenye eneo la rushwa, ambayo kwa sababu huwezi kupata maendeleo kama fedha zinapatikana alafu zinapotea. Nafikiri kazi mmeiona, kwa maana ya tafakuri tu imefanyika sana. Tanzania sasa hivi inajulikana wazi, ukiwa kiongozi wa ngazi na level yoyote ukijihusisha na rushwa, hatua zitachukuliwa. Hakuna kadagaa. Mimi nilikuwa mwandishi kama nyinyi, wakati wetu tuliandika mapapa fulani tuliwaandika kwamba wengine hawaguswi. Katika miaka hii minne mmeona, na tumekwenda hatua mpaka sasa kuna wanasiasa wanaomba po. Yaani mtu anasema nikiwa mimi leo rais ningewaachia. Sijui mnanielewa eh? Kwa hiyo nasema sisi tumetimiza wajibu wetu. Huwezi kugusa mali ya umma, uwe kiongozi wa ngazi yoyote ukaachwa, uwe wa chama au ngazi yoyote. Kwa hiyo kama ni siri ya pili ni hiyo, kwa mawanda ya kukusanya habari, kwa muktadha kwamba unaweza kukusanya habari ukazuiwa kuchapisha, lakini kuna mawanda ya kukusanya habari uwe na uhuru. Kuna mawanda vile vile ya unapohariri na mpaka unaposambaza. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu wajibu wetu kama serikali kwenye hii miaka minne, tumeendelea kutekeleza yale ambayo nchi yetu iliridhia nyuma yetu huko, lakini na sisi kwenye hii miaka minne tumetunga baadhi ya sheria ambazo zinaendelea kulinda haki. Sasa kwenye wajibu ndo kuna changamoto. Siku zote nimekuwa nikisema haiwezekani ukasema una haki ya kuishi ukasema leo unaamua kwenda kuishi kwa Dr. Abbas. Yaani si ndio haki ya kuishi? Haki haziko hivyo. Kwa kila haki na ukomo wake. Kwa hiyo nafahamu pamekuwa na mjadala, kuna wakati fulani hatua zinachukuliwa, kuna wakati mabalozi wote kadhaa wametwiti. Kuna mwandishi alikamatwa hapa kwa mfano. Watu wakatwiti, oh, inakuwaje mwandishi anakamatwa? Sasa ukienda kwenye haki na wajibu, ukikosea, si sheria inafanya kazi yake. Kuna wakulima wanakamatwa, kuna wahasibu wanakamatwa. Kwa hiyo wakati fulani mjadala huu wa haki za binadamu unaweza ukasema umekuwa misplaced kabisa. Yaani watu wanajadili mambo ambayo mtu anasema haki zitekelezwe, lakini zikitekelezwa ule wajibu hataki kuusikia. Kwa hiyo nasema kwenye hilo sisi kama serikali kwenye hii miaka minne tumehakikisha tunafuata utawala wa sheria, na msingi mmoja wa haki za binadamu ni kufuata utawala wa sheria. Kwamba
Subscribe MCL Digital.